Kufuatia sintofahamu hiyo, serikali mkoani Geita iliunda timu maalum ya uchunguzi ambayo ilibaini kuwa jumla ya wamiliki wa mashamba 17 waliuza mashamba yao kwa kampuni ya Mabangu. Waziri wa Madini amekutana wachimbaji wa eneo la Nyakafuru na kutoa maelekezo kwa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe kutochukua mgao wa mawe na badala yake utachukuliwa na serikali ya kijiji cha Nyakafuru.
Waonyeshe na mikataba wamesaini mpaka na picha, na wengine mkapelekana mahakamani. Endeleeni na kesi zenu mahakamani, msisumbue wachimbaji wa Nyakafuru. Kwa kuwa mwenye shamba bado hajaamuliwa kujulikana ni nani, mgao ule ulikuwa unachukuliwa na halmashauri. Ninaelekeza halmashauri hawezi tena kuchukua mgao huo, serikali ya kijiji itachukua mgao huo. Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Wewe pamoja na uongozi wenu muunde utaratibu kuanzia leo, muanze kuchukua mgao uliokuwa unaenda halmashauri. Walikuwa wanachukua asilimia ngapi? 15, 18, asilimia 8. Ile asilimia 8 ibaki kwenye serikali ya kijiji, fanye maendeleo ya watu. Halmashauri ubaki na tozo zako zilizotajwa kwenye sheria.
Wamiliki wote wa mashamba ambao wamethibitika kuwa hawakuuza mashamba yao waendelee kupata mgao, likiwemo shamba la Mzee Makoja Jangu.
Ingawa tumepewa haki yetu na mkuu wa wilaya, tuliandika barua kwamba asilimia hailingani na mapato yetu. Sasa jibu hilo hatujalipata. Tunapata mifuko 7 kwa mifuko 100.
Esther Sumira, Azam News.